Naam, mpenzi mtazamaji wa Bright Views Romantic Channel, karibu kwenye kipindi kingine, na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare video hii na wengine wapate kujifunza zaidi. Karibu. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia mambo ambayo msichana ambaye yupo single anatakiwa kuyafahamu. Naam, leo naomba nizungumzie na wale wadada ambao hawajaolewa au kwa Kibantu tumezoea kuwaita single ladies. Sasa ewe mwanadada, yapo mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyafahamu kabla ya kuolewa, na mambo hayo ni kama ifuatavyo. Ndiyo, jambo la kwanza ni kwamba usiharakishe kutoka nyumbani kwa wazazi wako kwa gia ya kwenda kuolewa. Naam, jambo la pili ni kwamba usimsubiri mwanaume mpaka aje ndio uishi. Yaani usimsubiri mwanaume mpaka afike kwako ndio uanze kuishi, kwa sababu unaweza kuishi maisha matimilifu hata kama mwanaume bado hajakujia. Kwa hiyo hapo sasa unagundua kwamba unatakiwa ujiamini mwenyewe kwanza kabla mwanaume hajaja kukuamini. Maana yake unaanza kuishi wewe kama wewe, unajitegemea wewe kama wewe, jiwekee misingi ya kusimama wewe kama mwanamke kabla hata mwanaume hajaja kukuwekea misingi yake. Kwa hiyo ipo haja ya wewe kujiamini kwa sababu unaweza. Jambo la tatu, achana na pombe kwa sababu zimeshaua wenzako wengi kwa kisingizio cha kuondoa stress. Unakuta mdada kwa sababu tu ana stress zake za kutoolewa, za kutokuwa na mahusiano mazuri imara kwa muda mrefu, basi unaamua kujiunga tu kwenye kosi na wenzio, mnaenda kunywa pombe kupitiliza. Sasa ukiamini kwamba stress ndo zinakimbia, jambo ambalo sio kweli. Pombe imekwisha angamiza wasichana wenzio au wadada wenzio kama wewe wengi tu, kwa kisingizio tu kwamba wanaenda kuondoa msongo wa mawazo na nini. Lakini uhalisia haupo hivyo, kwa sababu hata kama utalewa sasa hizi utaondoa msongo wa mawazo sasa hivi, vipi pombe ikitoka mawazo yanakuwa yameondoka, yanarudi tena pale pale. Kwa hiyo itakulazimu unywe tena ili uondoe msongo wa mawazo. Sasa vipi usalama wako wakati ule ambao unakuwa umelewa? Huoni kama unajizidishia hatari hapo? Kwa hiyo jitulize, achana na pombe, itakuua. Jambo la nne ni kwamba usiwe mtu kuelekeza kuzipokea na kujibu SMS kwa namba ngeni katika simu yako, hasa nyakati za usiku, kwa sababu hiyo sio njia sahihi ya kupata mpenzi. Yaani tu unakuta kwa sababu mdada huna mahusiano yaliyokamilika, basi wewe kila namba inayokutumia meseji unayo, kila namba inayokutafuta unayo, unaidadisi, unataka kuifahamu mpaka hata usipotakiwa. Hiyo sio njia sahihi ya kupata mpenzi. Jambo la tano ni kwamba unatakiwa utengeneze mazingira ya kulinda afya yako. Jitahidi kunywa maji mengi na chakula chenye diet. Achana na viofaofa vya bure, vimekwisha waponza wenzio wengi mpaka sasa. Jambo jingine ni kwamba vaa vizuri tena kwa heshima. Watu watavutiwa tu na wewe ulivyo kabla hata kuongea na wewe. Sio unavaa nguo za kujiaibisha eti ndio kuwavutia wanaume, hapana. Wewe vaa, jiheshimishe, wanaume watakupenda tu, tena ukiwa katika muonekano wa heshima. Sawa, hayo ni mambo baadhi ambayo leo nimetaka kushare na wadada ambao wapo single, aka single ladies, na naamini ujumbe utakuwa umefika vizuri kabisa kabisa. Mimi nawe tukutane katika kipindi kijacho hapa hapa Bright Views Romantic Channel. Asante.